Nilipita JKT, alafu wewe ni kanali mstaafu, naogopa sasa. Nitoe fursa kwa mzee Stephen Wasira, na kwako wewe ningependa kuzungumza kwamba miaka baba wa taifa aliongoza nchi yetu kuanzia miaka ya 50 kwenye harakati, miaka ya 60 hadi alivyokuja kufariki. Lakini tukiangalia mazingira ya dunia yamebadilika sana. Ipo misingi muhimu ambayo watangulizi katika kutoa mada wameizungumza, mzee Butiku, mzee Ali na mengine mazito aliyozungumza kanali mstaafu pale. Labda ungetueleza Tanzania unaielezaje kutokea wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na njia tuliyopita hadi tulipofika sasa. Hadi tulipofika sasa wakati wa rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, unaelezeaje hicho kipindi na hiyo njia tuliyopita? Karibu sana mzee Wasira.
Na asante sana. Kwanza labda kwa sababu ya muda,
Labda kabla hujaendelea tutambue tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaingia ukumbini. Naam.
labda niseme kwamba kwa manufaa ya muda, siasa za Tanzania ziliasisiwa tangu mwaka 1954 wakati chama kinaitwa TANU kilipoanzishwa. Kilikuwa na madhumuni mawili mengi, lakini mawili ya kwanza. Kwanza, kuwatayarisha Watanganyika kujitawala. Lakini dhumuni la pili ilikuwa ni kuondoa ubaguzi wa makabila, dini, rangi na kadhalika, na kujenga umoja kama nyenzo ya kutafuta uhuru. Uhuru ulitafutwa kwa umoja, na umoja ndio uliosaidia uhuru kupatikana. Sisi Tanzania au Tanganyika wakati ule ilikuwa na makabila 120 na zaidi. Afrika ni kontinenti la makabila, lakini Tanzania iliunganishwa chini ya msingi huu wa umoja ili kuhakikisha ya kwamba tunakuwa taifa na sio mkusanyiko wa makabila. Hiyo ndio msingi wa kwanza na ulijengwa tangu TANU. Na kwa kweli msingi huo ndio ulisaidia historia nzima ya uhuru hadi leo. Kwa sababu mwaka 58 wakoloni walitaka tupige kura tatu, ya Mwesia, Mzungu na Mwafrika. TANU ilichukua viti vyote kwa kukubali wazungu na Waasia wagombee kwa tiketi ya TANU. Umoja wa TANU ndio ulifanya tukashinda viti vyote, na Governor Edward Twining akawa hana la kufanya ila kurudi nyumbani Uingereza. Akaja Governor Richard Turnbull ambaye aliitisha uchaguzi mwaka 60. Viti vya kugombaniwa vilikuwa 71. TANU kwa umoja wake ilichukua viti vyote 70, hata kile kimoja kilichukuliwa na mwanatanu aliyesimama kama independent, yani peke yake. Kwa hiyo umoja ndio msingi wa siasa za Tanzania kusema kweli, na uliasisiwa wakati huo. Tulipojitawala mwaka 1961, kama alivyosema ndugu Butiku, Mwalimu alijiuzuru waziri mkuu baada ya wiki 8. Huwezi kuelewa sasa ilikuwaje tena. Umetafuta serikali, umepata uhuru, alafu unajiuzuru waziri mkuu baada ya wiki 8. Kulikuwa na ugomvi? Hapana. Mwalimu aliamini ya kwamba kazi ya TANU ya kudai uhuru ilikuwa imemalizika na watu wangeweza kuchanganyikiwa kama kazi ilikuwa ni kudai uhuru na umepatikana, sasa TANU ni ya nini? Mwalimu akarudi kwa watu kujenga chama cha TANU, na ndiyo akakipa masharti na madhumuni mapya ya kuendeleza uhuru. Katika kipindi hicho Mwalimu aliandika vitabu viwili. Kimoja kinaitwa TANU na Raia, kueleza uhusiano wa raia na chama chao, na cha pili aliandika kinaitwa Tujisahihishe, kwa sababu aliamini TANU ni chama cha wanadamu na lazima kufanya makosa. Kwa hiyo tukaendelea na uhuru, na kwa sababu ya muda niseme miaka 7 ya kwanza ya uhuru kulikuwa na matatizo ambayo yalitufundisha. Matatizo yaliyojitokeza kwa miaka 7, na kwa imani ya Mwalimu ya kutaka maendeleo ya watu wote na tafasiri ya kila mmoja juu ya uhuru ni nini, viongozi wa wakati ule, si wote, waliamua kujitajirisha zaidi na kujipatia maisha ambayo yalikuwa hayafanani na maisha ya watu wa kawaida. Walikuwa na magari makubwa wanaita benzi, na wananchi walikuwa wanatembea kwa mguu, hata basi hawakuwa nayo. Kwa hiyo mfumo huo wa maisha ya viongozi ukaunda tabaka ambalo liliitwa la wabenzi, wale wenye magari, na taifa la wasiokuwa na chochote ambao waliitwa Baba Kabwera. Baba Kabwera ni neno, ni lugha ya Kizaramo ambayo huwezi kuwa na hakika ya kura mpaka baba arudi. Kwa hiyo Baba Kabwera ni kwamba baba karudi na ndio uhai unapatikana, maana bila baba kurudi hakuna chakula cha jioni. Hiyo ndiyo ilileta matatizo. Miaka 7 ya mgawanyiko, miaka 7 ya tabaka. Na kwa hiyo Mwalimu akajifunza kwamba miaka 7 ile ilikuwa pamoja na kwamba uchumi mkuu wanaitwa GDP ilikuwa inakuwa, lakini mapato yalikuwa hayaendi kwa watu wa kawaida, lakini viongozi wakubwa walikuwa wanajinufaisha zaidi. Na kwa hiyo ikatufundisha, na ilipofika mwaka 1967 chama cha TANU kikakutana Arusha kufanya tathmini ya miaka 7 ya uhuru, na tathmini ilionyesha ya kwamba tumekosea njia. Kwa hiyo likatangazwa Azimio la Arusha juu ya siasa ya ujamaa na kujitegemea, ambayo msingi wake mkubwa ni usawa na maendeleo kwa watu wote. Na wale waliokuwepo wanajua mwamko mkubwa uliotokea baada ya kutangazwa Azimio la Arusha, ni kana kwamba uhuru tena ulikuwa umepatikana upya, kwa sababu binadamu anaishi kwa matumaini. Matumaini yakikosa hakuna maendeleo wala hakuna uongozi. Kwa hiyo watu walisisimka, wakaona sasa viongozi wao wameanza kujua kwamba hakuna maendeleo kama binadamu wengine wanaishi maisha ya anasa na binadamu wengine wanaishi maisha yasiyoeleweka. Msingi wa Azimio la Arusha ndio msingi wa amani ya Tanzania, kwa sababu watu waliona kuna matumaini, umoja wao uliendelezwa, na umoja ndio ulikuwa msingi. Sasa usawa ukaja kuendeleza umoja. Kwa hiyo Azimio la Arusha likaweka msingi huo. Sasa kwa sababu hatuwezi kueleza kila kitu, na mada hii inasema nieleze hali ya siasa ilivyokuwa mpaka leo. Leo hapa hali ya siasa ilikuwa ile ile ya umoja, lakini mazingira yalibadilisha mazingira hayo. Kwa mfano, mwaka wa 78, 79 na kuendelea, nchi iliingia katika matatizo mengi. Vita vya Kagera, kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, bei za mafuta zilivyopanda kama zilivyo sasa, zilileta matatizo makubwa katika uchumi. Na kwa hiyo hali ya uchumi na maisha ya watu, hasa mahitaji yao, yalikuwa hayapatikani kwa urahisi. Na hapo ndipo ilikuwa Mwalimu anaacha na anamkabidhi Mzee Mwinyi kuwa rais wetu wa pili.
Kwa sababu kazi ya siasa ni kujibu matatizo ya watu. Tatizo kubwa la wakati huo ilikuwa upatikanaji wa bidhaa. Kwa Mzee Mwinyi akaja na sera inaitwa ruksa. Sera ya ruksa ilikuwa kuruhusu kila aliye na pesa alete bidhaa ili kuondoa uhaba uliokuwa umejitokeza. Hii ilikuwa ni uamuzi, lakini haukuvunja msingi wa awali. Ulikuwa ni ruksa, na umoja wetu uliendelezwa katika awamu hiyo ya pili, na tena ukijua ya kwamba umoja ule haukuwa Tanzania wa Tanganyika, ulikuwa umekwenda nje ya Tanganyika, umeleta muungano, na Mzee Mwinyi akawa rais wa pili akiwa anatokea Zanzibar. Kwa hiyo umoja uliendelezwa kwa kiwango kikubwa, lakini ruksa ilikuwa ni sera ya kujibu matatizo ya siku hiyo. Baada ya hapo Mzee Mwinyi amemaliza miaka yake 10. Kulikuwa na matatizo mengi siwezi kuyaeleza, yalikuwepo. Kulikuwa na marushwa mengi. Tulibadili, tuliondoa miko ya viongozi, na Mzee Mwinyi akatuambia ukifungua dirisha unataka hewa, hata mbu anaingia. Kwa hiyo mbu nao waliingia pamoja na hewa. Kwa hiyo matatizo ya rushwa yakajitokeza mengi, na hali ya uhusiano wetu na partners wetu wa development haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo hawakutusaidia sana. Maendeleo katika miaka 10 ya Mwinyi ilikuwa kwa kiwango fulani na baadaye haikuendelea kukua. Kwa hiyo Mzee Mwinyi akakabidhi kwa Benjamin William Mkapa, na kauli mbiu yake ni ukweli na uwazi. Basi uwazi ukaendelea na ukweli ukaendelea. Hapo ndipo tumeanza mfumo wa vyama vingi. Mzee Mkapa ndiye alikuwa mgombea wa CCM na rais wa kwanza kuingia kwa kupitia mfumo wa vyama vingi. Mambo yalikuwa magumu kidogo. Kulikuwa na chama kinaitwa NCCR ambacho kilikuwa kimetoa ushindani mkubwa. Lakini baada ya ushindani na NCCR kupata vyama viti kama 10 hivi katika bunge, siasa za mtaani zilipoa. Na hasa kwa sababu NCCR yenyewe iligombana kwa yenyewe kwa yenyewe. Mzee Mrema na katibu wake mkuu Marandu walitumia muda uliobaki kugombana kuliko kufanya siasa nyingine. Hiyo ilimpa nafuu Mkapa kuendesha, maana hapakuwa na msukosuko sana wa kisiasa baada ya uchaguzi. Lakini tumeendesha, mambo mengi yalifanyika, madeni yalijadiliwa, mashirika yalitaifishwa, lakini maendeleo mengine yalifanyika. Lakini Mzee Mkapa alisisitiza juu ya umoja. Kwa hiyo umoja umeendelea kuwa msingi wa siasa ya Tanzania. Na siku tutakapouacha umoja, siasa za Tanzania zitaparaganyika sana.